Bila shaka uko vizuri sana mtazamaji wa Swafif Africa Swahili International Film Festival Africa Awards 2026 2027 Dar es Salaam, Tanzania. Na kama kawaida ukiniona mimi basi nazungumzia kuhusu tamasha kubwa na la kihistoria barani Afrika ambalo linaletwa kwenu na A2V Television Studio Rwanda pamoja na Tanzania Broadcasting Corporation TBC. Ukweli na uhakika. Na sisi Swafif Africa lengo letu madhubuti kabisa ni kukuza lugha adhimu ya Kiswahili kupitia filamu kutoka bara la Afrika zenye maudhui halisi ya Kiafrika zikiwa na manukuu au subtitle za Kiswahili. Kwa hiyo hii ni kwako wewe mtayarishaji, japo unajiuliza ni vigezo gani ambavyo naweza nikawa navyo ili kujiunga na tamasha hili kubwa na la kihistoria hapa barani Afrika. Kigezo cha kwanza muhimu, hakikisha filamu yako ina maudhui halisi ya Kiafrika. Lakini cha pili na makini kabisa, hakikisha pale chini kuna subtitle au tunaita manukuu ya Kiswahili. Hii ni kwako wewe hapo, mtu kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, Zimbabwe, Angola na mataifa zaidi ya 16 ambayo yanashiriki katika tarehe 7 ya mwezi wa 7 2026 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Jina langu ni Anton Mpandula, niite Tony wa Swafif Africa, nami bila shaka bila yana nitaitika rabaika na kukujia kukupa vitu vingi kuhusu utamu wa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini kubwa ni kuelekea katika tamasha hili la Swafif Africa. Sisi tupo hapa kukupa mengi ambayo wewe unayatarajia, japo mengine tunaweza yakawa mshtuko, wazungu wanasema surprise, kwa ajili yako wewe ambaye unaipenda Swafif Africa na unaifuatilia kila siku kupitia TBC 1, ukweli na uhakika. Mimi nisio na maneno mengi, na leo nina mgeni hapa ambaye atatujuza mengi sana kuhusiana na utamu wa lugha adhimu ya Kiswahili, utamaduni wa Kiafrika, lakini kubwa ni kuelekea katika tamasha la Swafif Africa, na yeye pia ni kiongozi. Kwa hiyo mimi pia nipo chini kumsikiliza yeye leo ni nani na nini ambacho natamani kutujuza. Endelea kuketi nami hapo hapo, usiondoke. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Swafif Africa kupitia chaneli yako nambari 1 TBC1, ukweli na uhakika, kipindi ambacho kinakujia kila Jumamosi saa 4 mpaka saa 5 usiku, na wewe unaendelea kupata utamu halisi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Na kama nilivyokuambia hapo awali kuwa nitakuwa na ugeni mzito humu ndani. Hii ni kwako wewe mtayarishaji na mwigizaji wa filamu kutoka bara la Afrika. Vigezo ni vikuu viwili: hakikisha filamu yako ina maudhui halisi ya Kiafrika, kisha pale chini weka manukuu ama subtitle ya Kiswahili, na jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Nitakuja kukuambia hapo mbeleni. Ngoja kwanza tuendelee na ugeni mzito ambao umeingia humu ndani kwetu. Ni labda tungeingia na ving'ora ndo ungejua ugeni mzito au ni vipi, yeye mwenyewe atajitambulisha, lakini huyu ni balozi wa Swafif Africa nchini Tanzania. Labda umeshawahi kumwona katika kazi mara kadhaa akifanya uigizaji na mambo mengine makubwa huko. Kwa hiyo leo tupo naye hapa ndani. Sikiliza ni nini ambacho anaenda kutuambia kwa siku ya leo. Endelea kuketi nami hapo hapo katika Swafif Africa. Habari yako?
Nzuri.
Habari za Tanzania?
Sawa.
Bila shaka mambo yanaenda vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Naona unanawili, afya sasa hivi imekuwa vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Uigizaji unalipa sana?
Hivyo hivyo.
Uigizaji unaenda hivyo hivyo kabisa. Labda kama ndo kuna mtu ambaye anakuona kwa siku ya kwanza anatamani kujua wewe ni nani na nini ambacho unajishughulisha nacho, lakini pia cheo chako kabisa kama nilivyomdokeza pale awali.
Mimi naitwa Ahmed Olotu, kwa jina la sanaa naitwa Mzee Chilo. Mimi ni balozi wa Swafif Africa.
Balozi wa Swafif Africa.
Ndio.
Sasa tuje moja kwa moja kwenye hili tamasha la Swafif Africa. Wewe kama balozi, kwanza mtu anaweza akajiuliza nini kazi ya balozi hasa katika tamasha hili la Swafif Africa? Kazi yako wewe balozi wa Swafif Africa ni nini hasa?
Kazi zangu ni nyingi, lakini leo nitataja chache. Kama kawaida ya balozi ni kwamba mimi ni mwakilishi, mimi mwelimishaji, mimi ni mtangazaji, mimi ninafuatilia yale yote yanayotakiwa kufanywa kwenye Swafif Africa na pia kumfahamisha yule ambaye anataka kushiriki kwamba atatakiwa afanye nini.
Kabisa. Sasa ukishirikiana na wenzako ambao wapo katika tamasha hili la Swafif Africa.
Nikishirikiana na wenzangu. Ndio.
Hiyo ndiyo kazi ya balozi wa Swafif Africa ambaye yeye anatokea nchini Tanzania. Sasa tuje moja kwa moja kwenye lengo la Swafif Africa. Wewe ni mwakilishi, bila shaka unaweza ukawa unawakilisha pia na viongozi kuelekea tamasha hili la Swafif Africa. Lengo hasa Wewe kama balozi, ni nini la Swafif Africa?
Lengo hata ni kuwafahamisha watu, kuwafahamisha wasanii au kuwafahamisha wale ambao wana dhamiri ya kuingia katika Swafif Africa kwenye hii competition, ni kwamba wafuate hivyo vigezo. Vigezo kwamba watumie lugha ya Kiswahili, maudhui pia ya Kitanzania, na kuwe na subtitles kwenye kazi zao.
Kabisa.
Watumie fursa hii katika kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa Afrika nzima, kwa sababu tayari Kiswahili kimekuwa ni bidhaa ambayo ni adimu, kama ilivyotangazwa kwamba lugha ya Kiswahili sasa hivi imekuwa kwamba ni lugha ambayo inatumika katika vikao mpaka vya juu vya UNESCO, na pia vyuo vingi vya juu wanatumia lugha ya Kiswahili.
Kabisa.
Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa watu kuendeleza na kujifunza lugha ya Kiswahili. Na tumegundua kwamba ni biashara pia. Tumegundua kwamba kuna watu wengi wanajifunza lugha ya Kiswahili kufuatana na filamu. Kuangalia filamu inamfanya kwamba ajue lugha ya Kiswahili.
Kabisa.
Kwa hiyo ni fursa nzuri pia ya kuwafundisha watu wale ambao hawajui Kiswahili wakijue Kiswahili.
Kabisa, umeambiwa na Mzee Chilo kwamba ni fursa ya kwako wewe kujua Kiswahili ambaye labda una ukakasi kidogo na utamu wa lugha hii adhimu. Sasa tuje moja kwa moja kwenye maono. Maono ya Swafif Africa ni yapi hasa wewe kama balozi?
Maono ambayo yalikuwa yanatakiwa tangu mwanzo ni kwamba tumeona kwamba hali ya lugha ya Kiswahili inaendelea kwa kasi sana, hasa kwa nchi za Kiafrika. Wengi wanataka wajue lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni fursa yao nzuri kwamba iwasaidie kujua lugha ya Kiswahili kwa upana zaidi na kwa ufasaha zaidi.
Kabisa.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao mara ya kwanza ulisema kwamba Swafif Africa imekuja na lugha ya Kiswahili lakini pia utamaduni wa Kiafrika. Hii tofauti, kuna wengine wanatumia subtitle au manukuu ya lugha nyingine pale chini. Umuhimu wa kuweka subtitle za Kiswahili ni upi hasa?
Umuhimu wa kuweka subtitles za Kiswahili ni kwamba kumfanya yule mwenye kuangalia ile filamu aione na aielewe kwamba pale kinasemwa nini, kinaelezwa kitu gani. Na pia itabidi kumkuza katika yeye anayetumia lugha ya Kiswahili kila siku, anayejaribu kutumia lugha ya Kiswahili kila siku. Itamsaidia kwamba ajue maudhui mengi sana ambayo anaweza kayatumia katika maisha yake.
Kabisa, kuna watu ambao sasa hivi wanaacha utamaduni wao wa Kiafrika na kuiga au kubeza na kuigeza utamaduni kutoka nchi nyingine hasa ughaibuni. Kwako wewe kama mtu ambaye upo katika tasnia muda mrefu sasa hivi, ni nini ambacho kinachochea watu kubadilisha na kufanya kwanza utamaduni mwingine kuacha wa Kiafrika?
Samahani sana, mimi nitatumia lugha ambayo si nzuri, ule ni ulimbukeni.
Ule mkeni.
Yeah, kwa sababu wewe ni Mwafrika. Wewe una utamaduni wako ambao umekamilika wa kila kitu. Kwa hiyo wewe kwenda Ulaya au kwenda Marekani haina maana kwamba ule utamaduni wako umeuacha.
Kabisa.
Wale unaoendea kule wanatamani kwamba wanataka wajue utamaduni wenu ukoje. Ndio maana wanasafiri wanakuja huku. Ndio maana unaona utalii mwingi ni wanakuja huku, sio sisi tukwenda kule.
Ehe.
Kwa hiyo kuja huku ni kwamba wanajifunza pia kama tunafanya nini.
Kabisa.
Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu kwamba kwa sababu uko nchi ya kigeni basi unaacha utamaduni wako. Hapana, hilo ni kosa.
Itakuwa mambo ya ajabu. Kosa kubwa sana.
Na pia ningetoa ushauri kwa wale wazazi ambao wana watoto wao huko, wajitahidi kwamba wawe wanawafundisha utamaduni wa Kiafrika.
Wao ambao wana watoto huko ughaibuni.
Yes. Na wajitahidi kwamba wale watoto wao wanaendelea kutumia lugha ya Kiswahili fasaha.
Fasaha. Huku wakiwa huko huko ughaibuni.
Itakuwa ni jambo zuri bila shaka, ili watakaporudi huku wasiwe wageni tena, na pia waone fahari ya kutumia lugha ya Kiswahili, waone fahari ya kutumia utamaduni wao wa Kitanzania, wasione fahari kwamba wana utamaduni mwingine. Hapana, kiasi ambacho hata watakaporudi huku, aidha kwa likizo au kwa kuja kuishi, hawatakuwa wageni.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Na itakuwa ni jambo zuri sana na ni fahari kwamba yeye baada ya kuishi muda mrefu kule na bado hajasahau utamaduni wake.
Hajasahau utamaduni wa kwake.
Yes.
Sasa hasara za kugeza utamaduni hasa wa huko ughaibuni na kuuacha wa Kiafrika ni zipi katika tasnia ya filamu?
Hilo pia ni kosa. Hilo pia ni kosa. Na ningependa wale wanatayarishaji wa filamu wajaribu sana kuumili, kuegemea zaidi katika utamaduni wetu.
kwa sababu ni fursa yao pia ya kufanya watu wakauona utamaduni wetu ukoje na ubora wake.
Kabisa. Ni nchi takribani nyingi sana ambazo zinatumia lugha adhimu ya Kiswahili, lakini ukubwa kabisa ni watu zaidi ya milioni 200 wakitumia lugha hii ya Kibantu, na ndio lugha ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi katika kusini mwa jangwa la Sahara na Afrika nzima. Sasa nipo hapa na Mzee Chilo kuongea mengi sana kuhusiana na lugha, utamu wa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia kuelekea katika tamasha hili kubwa la Swafif Africa. Tuje kwenye tamasha moja kwa moja. Wewe kama balozi kutoka nchini Tanzania. Tanzania mmejipangaje katika tamasha hili?
Tanzania tuko tayari na tunaendelea kuhimizana kwamba tutumie fursa hiyo. Tutumie fursa hiyo, na ingekuwa vizuri sana kama watengenezaji wa filamu wengi wangetoka Tanzania ambako ndo kwenye chimbuko la Kiswahili. Ingekuwa ni jambo zuri sana.
Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo naona sasa hivi na wewe unaivuta sasa.
Bila shaka, bila shaka.
Sasa umuhimu wa tamasha hili ni nini hasa? Tamasha la Swafif Africa limekuja na vitu viwili vikuu, utamaduni wa Kiafrika, lakini kubwa ni kueneza lugha adhimu ya Kiswahili. Umuhimu hasa ni nini?
Umuhimu mkubwa kwanza ni kuzidi kupanua lugha ya Kiswahili utumiaji wa lugha ya Kiswahili.
kabisa,
Na nasisitiza kwamba lugha ya Kiswahili iwe ile fasaha, sio ya barabarani, sio ya mtaani. Na hali kadhalika pia wale watayarishaji wajitahidi sana kwamba katika maudhui zao wasiwache kutumia lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu wamepata fursa ya kuwaelimisha watu kujua lugha ya Kiswahili. Sasa itakuwa ni vizuri sana mtu akaijua lugha ya Kiswahili fasaha, Hapana, hapana, ile tutakuwa tumeharibu lugha Yeah.
Sio ile cha mtaani mtaani kile kabisa. Sasa hapo hapo, faida ya kibiashara kwako wewe kama msanii nguli katika filamu ni nini hasa faida kwenye upande wa biashara na uchumi katika tasnia ya filamu?
Kwanza kutengeneza filamu ni biashara na ni fursa nzuri, na wakati huo utakapokuwa umefanya kazi hiyo ni kwamba utakuwa tayari kufanya kazi nyingine yoyote, na kila kazi ikiwa nzuri ndipo mapato pia yanazidi kuwa mazuri, na pia unatoa fursa kwa watu wengine watakapokuwa wao wanaweza kuelimisha lugha ya Kiswahili, kufundisha lugha ya Kiswahili katika nchi zingine ambazo zitavutiwa pia na kazi yako. Kwa hiyo zote hizo ni biashara na mapato.
Sasa tuje kwenye swali la mwisho kabisa na la msingi, wito kwa watu ambao wanashiriki sasa kuelekea tamasha la Swafif Africa. Una wito gani kwa wasanii lakini pia watayarishaji wa filamu katika bara la Afrika?
Mimi nasema kwamba waitumie fursa hiyo vizuri na pia wasipoteze muda na pia wafuate zile taratibu zilizowekwa, vigezo na kadhalika, ili mambo yote yaende vizuri sana.
Vigezo na vitu vingine, Mambo yaende vizuri.
Na pia wajue kwamba wanashiriki katika jambo ambalo ni zito, lina faida kwa nchi na kwa nchi nyingi sana kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo waone kwamba wanafanya jambo ambalo ni muhimu sana,
Kwa vijana ambao wanabeza beza labda
wasibezebeze. Yeah.
Kama alivyosema Mzee Chilo kwamba msibeze beze, kwa sababu tamasha la Swafif Africa ni miongoni mwa vitu vikubwa sana kutokea katika tasnia ya filamu hapa katika bara la Afrika. Nipo humu kuzungumza mengi na Mzee Chilo. Na Mzee Chilo, labda nikupe swali ambalo linaweza likawa la kichokozi kidogo. Katika makuzi yetu mengi sana ambayo tumekuwa, kuna misemo ambayo ya Kiswahili tukisikia inatugusa mioyo. Ni msemo gani wa Kiswahili ambao labda unaweza ukawa umekuwa nao ukisikia unajua unanikumbusha kitu fulani?
Haba na haba hujaza kibaba.
Haba na haba hujaza kibaba. Ilikuwaje mpaka ukapata huo msemo ukasema naishi nao?
Ni ile tamaa ya ujana kwamba anataka ile jambo akilifanya leo leo liwe limekamilika. Kumbe akilifanya kidogo kidogo atafanikiwa.
Basi ndio hivyo. Wewe kijana ambaye unatutazama kwa sasa hivi, kizazi zedi, unaweza ukachukua maneno ya Mzee Chilo kwamba usitake jambo lifanye leo, kesho likamilike. Chukua haba na haba ujaza Kibaba. Ndivyo ambavyo tunaishi na sisi Swafif Africa tunaichukua kama ilivyo, haba na haba tunaenda kuijaza kibaba. Sisi kabla tujaondoka hapa, tuna machache kidogo ya kukuambia, lakini tukiondoka watakuja wachambuzi kwa ajili ya kuchambua mengi sana kuelekea tamasha hili la tarehe 7 mwezi wa 7 2026, siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza lugha adhimu ya Kiswahili kuwa ndiyo itumike kupigania uhuru. Kipindi hicho inaitwa Tanganyika na sio Tanzania, lakini pia nchi zaidi ya 16 kushiriki katika tamasha hilo tarehe hiyo ambayo nimekutajia, na hiyo hiyo ndiyo tarehe ambayo United Nations of Culture and Science walitangaza kuwa ndiyo tarehe ambayo itakuwa ya Kiswahili ulimwengu mzima, wanaitwa UNESCO. Na mimi sasa kama Anthony Mpandula nakwambia hiyo tarehe kitaumana pale ndani. Hakikisha haukosi wewe mtayarishaji au mwigizaji wa filamu kutoka bara la Afrika. Sasa Mzee Chilo, kabla hatujaondoka na kumwacha mtazamaji wa Swafif Africa sasa hivi, nikukumbushe kitu kimoja. Kuna kitu gani ambacho katika tasnia yako ya filamu ambayo umeifanya mpaka sasa hivi hauachi kukisahau, kwamba unasema kile bwana kilikuwa ilikuwa siku nzuri sana au ilikuwa siku mbaya sana kazini, siwezi kuja kuisahau kabisa?
Ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wananielewa vibaya. Kwa sababu sio fahari, lakini mimi pia nimesomea dini yangu ya Kiislamu Sasa kuna watu kwa bahati mbaya ni kwamba wakatangaza jambo lisilo la ukweli msikitini siku ya Ijumaa.
kabisa. Msikitini Du.
siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi ikabidi nilipopata zile habari ikabidi Ijumaa inayofuata nikalisafishe.
Kabisa.
Na nashukuru kwamba nilipata fursa hiyo.
Na Mungu alikusaidia ukalisafisha mambo yakakaa vizuri.
Nashukuru sana ya.
Kabisa. Kila mtu ana tukio ambalo, na mimi na tukio langu, ila nitakwambia tukitoka hapa. Hilo kidogo linasikitisha sana, naweza nikakwambia ukaanza kulia hapa hapa.
Asante sana.
Mtazamaji wa Swafif Africa, endelea kuketi nasi hapo hapo. Sisi sasa tunasema Swafif Africa, Afrika bara letu, Kiswahili lugha yetu. Tunakuacha, lakini watakuja wachambuzi hapa kwa ajili ya kukupa mengi kuhusiana na utamu wa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo nilikuwa na Mzee Chilo, balozi wa tamasha la Swafif Africa katika nchi ya Tanzania. Sasa hii sio kwa ajili ya Mtanzania peke yake, sio kwa ajili ya Mkenya, mtu kutoka Zimbabwe, Angola, Namibia au nchi nyingine. Ni mataifa zaidi ya 16 kushiriki nasi katika tamasha la Swafif Africa. Vigezo ni vile vile vikuu viwili ambavyo tunavitumia. Hakikisha filamu yako ina maudhui halisi ya Kiafrika, kisha pale chini weka subtitle au manukuu ya Kiswahili. Na jinsi ya kushiriki nilikwambia nitakwambia, basi ndivyo ambavyo nakwambia. Ingia katika tovuti yetu ya www.swafifafrica.tv.tz, kisha bofya kitufe kilichoandikwa jisajili. Baada ya hapo, tafuta kitufe kilichoandikwa sign in, fuata maelekezo, hasitumii hata dakika 2, utachukua jumbe fupi katika email yako kuwa umejiunga katika tamasha hili kubwa na la kihistoria hapa barani Afrika. Sasa Mzee Chilo, wakati tunaondoka, na tamani tuchukue tuseme ule msemo wa Swafif Africa kuwa so, yani nikisema Swafif Africa, wewe unasema Afrika bara letu, Kiswahili lugha yetu. Uko vizuri? Tunausema. Sawa. Sasa kama ambavyo Mzee Chilo amekubali, basi na wewe huko mtazamaji wa Swafif Africa unaweza ukaungana na mimi. Tunaondoka na kuacha wachambuzi hapa kukupa utolonti wa lugha adhimu ya Kiswahili. Sisi Swafif Africa tunasema Afrika bara letu, Kiswahili lugha yetu. Wachambuzi hao.
Ariko wewe nkubonye mutwe mbabona naratete ufitemo.
Uramutse upfuye ukansiga mu bibazo nirirwa nzengurukana n'abana.
Ko nta mwana wambyariye, ni icyo umariye urugo ku buryo wumva twakomeza kubana?
Ubundi boss kugira ngo abeho neza muri ya rugo ni uko agomba kubaho nk'amahame ya gisirikare.
Komeza inzira watangiye wicika intege.
Ziba!
Ninjya numva nkeneye umugabo nzajya ngura ku biro.
Iyo nama niyo.
Wese umaze cyane.
Ako ntabwo nsubije ikibazo nari nkubajije.
Hagarara gatatu tuvugane Fabriya. Icara hariya.
Tega amatwi.
Winunga urutoki.
Kwa mara nyingine tena ni washukuru watangazaji wangu wa Swafif La muhimu leo nadhani ndugu yangu Josephat, tuweze kuangalia jinsi gani nguvu ya Kiswahili kama nguvu ya kuunganisha jamii. Ukiangalia kwa mfano Kiswahili kilivyotumika katika uhuru, kipindi cha upambanaji wa uhuru, Kiswahili kiliweza kuunganisha jamii. Hata mapambano ya uhuru hata Kiswahili tena kikaja kutumika tena katika ukombozi wa bara la kusini mwa Afrika.
Watu wanakwambiaje mwalimu, kwamba wanakwambia ukitaka kuvuruga watu wasiwe na umoja,
Na wavuruge kwenye lugha.
wavuruge kwenye lugha.
Sawa sawa.
Yaani kuna namna ambavyo nikitaka kuambia mwalimu twende mjini, kama siwezi namna ya kukwambia, kuna namna ambavyo hatuwezi kuelewana.
Ndio.
Lakini pia tumeona hata baadhi ya watu ambao wanaongea lugha moja, hasa hizi lugha ambazo ni za asili.
Ndio.
Ukitoka leo hapo ukatoka ukaenda Mwanza ukakutana na mtu ambaye anaongea lugha ya kwako, mfano watu wa Mwanza wamekutana, kuna namna wanajisikia ni ndugu.
Ndio. Ndio. Na hiyo ipo sana. Kwa mfano ukiwa nchi za wenzetu huko, alafu ukakuta kuna labda mtu katoka Kenya. Mimi iliwahi kunikuta hiyo. Alikuwa na vinyimbo nyimbo vile hizi nini nyimbo za kutoka Kongo. Ingawaje zinaimbwa Kiswahili, sio Kiswahili chetu sisi, ni Kiswahili fulani cha Kongo, lakini tulikuwa tunajisikia tuko nyumbani sana. Unaona, yeye alikuwa na hizo. Basi alivyojua mimi nimetoka nani, nimetoka Tanzania, akawa anapenda sana, ananichukua tunaenda kwake, anapiga vile vinyimbo vya nani vya Kiswahili, vya Lingala, Kiswahili cha Kilingala kile, lakini tunajisikia tuko nyumbani sana.
Nyumbani.
Ingawaje na Kenya wana Kiswahili chao, ukija Kongo, mashariki ya Kongo wana Kiswahili chao, ukija Zambia huku upande wa nani wana Kiswahili chao, lakini wote hawa yote ni lugha ya Kiswahili.
Ni Kiswahili lakini ndimi kidogo iko tofauti, lakini ni Kiswahili hicho hicho.
Itatofautiana kidogo ukitizama wanania wa Komoro kwa mfano, Komorian hawa. Wakomoro nao ni Kiswahili kile, lakini Kiswahili cha Ngazija kile kiko tofauti, kina lafudhi tofauti, lakini chote hicho ni Kiswahili. Sasa katika Swafifu sasa inabidi tuvipokee Viswahili vyote hivi tuweze kufanya vikawa kama kitu kimoja, kama vile ambavyo ilisaidia katika kuunganisha katika mapambano na kuwa na umoja. Unaona, ukienda nani Mozambiki kwa mfano, Mozambiki nao wana nani, wana Kiswahili chao, na wao walipambana na Mreno kwa kutumia lugha hiyo ya Kiswahili na wakaweza baadaye kumuondoa mkoloni akina Samora Machel hao.
Mimi ninaona mwalimu,
Ndio.
Kiswahili sasa kitumike kwenye kukomboa pia hata masuala ya uchumi.
Sasa hivi naam, naam.
Watu wanapokuwa wanazungumza lugha moja ni rahisi kufanya biashara pamoja vizuri.
Ndio.
Amani huwa inakuwepo. Unajua mtu akishatuna lugha inafanya mtu anakuwa wanaelewana sana, hasa kuaminiana pia.
Sawa sawa.
Na ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya wengi wanaona ukikutana na mtu ambaye anaongea lugha kama yako, mfano kuna kipindi mimi nilikuwa niko Uganda, kutana na Mswahili hata kama hamfahamiani,
Lugha tu inaweza ikawafanya ndugu.
watu wanatoka Dar es Salaam wanafika mpaka Namanga hawazungumzi kwenye siti hii.
Ndio. Ndio. Moja.
Wakivuka Kenya wakiingia Uganda wanajua sasa hapa Kiswahili kama kinapotea.
Anakuwa ndugu yako sasa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sasa Kiswahili kikiwa kimetapakaa kwa uzuri, maanake tunaona ni rahisi pia hata kuaminiana na pia kutoa ile kitu ya kwamba kuonesha kama bado tunatawaliwa tunapokuwa tunatumia lugha za watu wengine.
Naam. Ndio.
Mi naona hivyo.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo kwa mfano Shaban Robert yeye alikuwa na shairi lake moja la kuhusu titi la mama ni tamu. Titi la mama ni tamu hata kama ni la mbwa. Sawa? Sasa hiyo inaonyesha jinsi gani titi la mama pale, chukulia lugha ya Kiswahili ndio titi letu lile. Na ndio mama yetu ambao ndio lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utamu ule ambao uko katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani lile shairi linavyokwenda, alafu uweke pale Lile titi la mama liwe ni Kiswahili.
Mm.
Utaona ubora na jinsi gani utamu ule wa Kiswahili unapoweza ku.
Hapo nakumbuka unavyozungumzia utamu wa Kiswahili.
Naam.
Nakumbuka kwenye makala moja ambayo ilichezwa inaitwa Dar to Lagos.
Ndio, alikuwa nani, marehemu Kanumba Steve.
Alikuwepo marehemu, walikuwa wanajitahidi kuzungumza lugha ambayo ni ya kigeni, yaani walikuwa wanaongea lugha za kigeni, lakini pia Kanumba kuna mahali alikuwa anazungumza Kiswahili, hasa alipokuwa akiwa katika hasira ya juu.
Ndio. Ndio. Alafu ndio alikuwa ana kanyimbo kake fulani demokrasia, nafikiri alikuwa anapenda sana kukaimba kale.
Huwezi ukaongea lugha ya kigeni ukiwa na hasira, lazima uongee lugha yako tamu ili mtu akuelewe.
Ndio. Alafu nikwambie kitu kimoja, hata uishi miaka 30 Ulaya hutaota ndoto ya Kiingereza hata siku moja. Kwa hiyo lugha jinsi ilivyokuwa tamu, utakuwa unaota kwa Kiswahili ukiwa Ulaya. Kwa hiyo Kiswahili kina raha yake.
Yaani unakuta mtu yuko usingizini.
Ndio, wewe utaota kwa Kiswahili. Lugha yako utakaoota ndoto zile itakuwa kwa Kiswahili.
Basi mimi niwapongeze Swafifu.
Naam. Yeah.
Huu ujio ni mzuri sana, ni mzuri sana kwa sababu sasa itatufanya Afrika turudi kwenye kunia mamoja, kwenye biashara,
Naam. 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 Hasa uchumi, na kisiasa pia.
uchumi, hata kisiasa. Inakamilisha pia hata kusema Umoja wa Mataifa inakuwa ni nzuri kama itakuwa tuna umoja wa yes.
Ndio, ndio. Nchi huru za Kiafrika kwa mfano tumekubali kwamba Kiswahili kiwe ni lugha rasmi.
Mm.
Katika lugha rasmi zitakazokuwa zinazungumzwa katika mikutano ni pamoja na Kiswahili.
Mm. Nakumbuka hata marehemu rais wetu alikuwa anapenda sana kwenye kutano kubwa, anasema mimi nataka niongee Kiswahili kwa sababu nahisi alikuwa ametambua ukubwa wa Kiswahili ndani ya Afrika, na kwa namna hiyo maanake ni kwamba tuwakumbushe au niwakumbushe pia watengenezaji, waandaaji kwamba watusaidie ili tukiwa tunaota tuwe tunaota kwa lugha yetu.
Naam. Ndio. Alikuwa kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Naam. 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 Waandaaji. Ndio. Tuweze kwa lugha yetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi cha kuwaasa zaidi pia wakati tunatengeneza haya maudhui mbalimbali ni utafiti. Tafiti huwaga ni muhimu sana. Tafiti ni muhimu. Mathalani unaweza ukakuta filamu wamevaa kaniki, lakini kaniki za waigizaji zinakuwa mpya sana.
Mm.
Unaona ile kidogo inaletaga ukakasi kwa wale watazamaji. Hawa vipi hawa wote wamevaa kaniki mpya? Kumbe inatakiwa sasa twende tukafanye nao biashara wale ambao tumewakuta kijijini, tuchukue kaniki zao zile, maleba yao ambao yamechakaachakaa, tusiwe wapya sana.
Mm. Mm. Au tunataka tumuoneshe Masai, lakini anaonekana kichwani amepaka zile rangi nyeusi.
Ndio. Sawa sawa.
Watu wanakwambia amezingatia na engo. Sasa wanajiuliza Masai porini anapata wapi?
Sawa. Ni vitu vya
Au wenzetu wanaokula nyama, wanaochunga nyama na kula wanaitwa nani? Wahadzabe.
Wahadzabe, Tindiga.
Unamkuta Wahadzabe amenyoa panki.
Ndio.
Sasa unajiuliza sasa uasilia ule unakuwa unapotea.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo inabidi waandaaji wajikite katika tafiti nzuri ili ule ujumbe wa ile maudhui uweze kutufikia vizuri.
Mm. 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 Kuna moja mwalimu niliona wameigiza kwamba ni wanakijiji, alafu mabinti wamevaa ile kufunga hapa na kwa maanake tunaamini mpaka watu ambao wanaofika kuvaa level hiyo maanake ni watu ambao wako pembezoni sana, lakini unakuta mtu amepaka rangi kabandika na kucha.
Ndio. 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 Ndio hivyo. Sasa ni tafiti, tatizo la tafiti ndio linapokuja hapo.
Tafiti ni kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo au kama wanaingia kule kijijini, basi japo bajeti zinaweza zikawa ni ndogo kidogo, lakini wakae basi kwa muda wa kama mwezi kabla hawajaanza kufanya kuanza kupiga picha, wakae Wanukie kijiji kijiji, miguu ile iwe kama watu wa kijijini.
kupiga Mm. Yote magaga.
Magaga kama ikiwezekana.
Mm.
Unaona, niliangalia nani fulani eti gaga linashonwa na uzi, linashonwa na uzi.
Mtu anakuambia mie inaingia pale.
Mia inaweza ikachukuliwa na. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuangalie uhalisia wa maisha yale yalivyo, basi tujaribu kuyaleta.
Mm. Kwa sababu hata unajua mwalimu, hata hiyo uasili wa gaga inaonesha, unajua sijawahi kuona mzungu mwenye gaga, yaani wapo, lakini haliwezi kufikia la kwetu.
Hiyo ndio. Wapo. Haifikii kama hii ya kwetu.
Mwafrika anaonesha kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye yuko shupavu.
Ndio mtu yuko shupavu kidogo.
Kwa hiyo inaonesha pia uasili ya kwao.
Alafu kutembea kwa muda mrefu. Siku hizi unajua wengi kwa sababu tunavaa viatu vya kufunika, unaona miguu haipati ile kashikashi ya na maradhi mengi yanakuja yanatupata sababu hatukanyagi chini.
Ya miguu.
Unaona tunatakiwa kidogo tukanyage ardhi, tuweze kupata umeme wa kutoka kwenye ardhi uingie katika nani, katika miili yetu. Pale mwili unakuwa umejiungamanisha pamoja na ardhi ambayo tumepewa.
Kwa hiyo wakati tunapokwenda na swala la Kiswahili tunakwenda na masuala ya asilia,
Twende na hiyo na asili, kula chakula cha asili na nini, vitu kama hivyo.
ya asili, mambo ya mlenda.
Na
Mtu akiangalia kwenye tamthilia kama mtu amepika mlenda, maanake watu wanajiuliza
wenzetu wa Nigeria wanaweza sana hiyo katika vyakula wanajitahidi sana. Mara nyingi wanaonyesha nani kama wale mnawaita nini, ndezi, panyabuku wale.
kuonesha uasilia. Banyabuku.
Mara nyingi utasikia nani bush meat, wameita nani nyama pori, ujue pale ameenda kuwinda ndezi au nini, yule panyabuku anakuja nayo wanakula.
Okay.
Kwa hiyo kwao kile ni chakula ambacho au wana jollof rice, wali wao fulani mrefu hivi kidogo wanatengeneza kama biriani. Kwa hiyo wanaonyesha vile vitu ndio chakula cha nani. Ila kule sasa wenzetu wanakuwa na lugha kama kuu nne. Unaona? Kwa hiyo umoja wao unakuwa tofauti kidogo.
Kidogo umetawanyika tawanyika.
Sio kama Waswahili walivyo, wao wametawanyika. Japokuwa wako wengi sana kinani, wanafika sasa hivi karibu milioni 200 fulani hivi. Unaona?
Sasa Swafifu ndio imekuja kukusanya sasa.
Tukusanye tuweze kupata kwa kupitia Kiswahili.
Kwa sababu Kiswahili kishakuwepo katikati.
Ndio.
Mchaga hatosema mimi ni Mchaga, sasa mimi ni Mswahili.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Akija mtu wa Kongo atasema mimi sio Mkongo, mimi ni Mswahili.
Ndio.
Sawa, ataenda Kongo, mimi nitatoka nitaenda Kongo, lakini nikifika nikimwambia mtu bwana habari ya saizi, ananijibu, ananifahamu.
Yeah. Anajua.
Kwa hata nikimwambia ninaumia, anajua ninamuumiza mwenzangu.
Ingaje
Tofauti na tunapokutana na lugha tofauti inakuwa kidogo hatuwezi
kabisa pale tunaweza tukanani. Yeye tofauti yake itakuwa badala ya kusema ofisini, yeye atakwambia katika chumba cha kazi, chumba cha kazi.
tukatofautiana.
Unaona, kwa hiyo lakini tutaelewana. Unaona, tunaelewana pole pole.
Pole pole. Mimi niwakumbushe sasa kwamba ili watu waweze kuona kwamba mimi hiyo tamthilia yao ionekane kwamba inaweza kuingia huku kwa Swafifu, ili sasa kwa ajili ya kuwa kama mwalimu wa Kiswahili.
Naam. Ndio. Naam.
Maanake ni kwamba cha kwanza inatakiwa iwe ni asilia kwa sababu huwezi kuzungumzia Masai afu tunakuwa umevalisha mtu suti.
Iwe ni asilia. Sawa sawa.
Si ndio maanake?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninaona watu ambao wanaojihusisha na utengenezaji wajikite sana kwenye swala la uhalisia.
Katika uhalisia.
Uhalisia ni pamoja mwalimu na pale ambapo tulipozungumza, tunapotaka kumuonesha Masai, basi tunajua Masai huwa anaonekanaje anapokuwa porini, kwa maana ya kwamba ndio maeneo yake yanaonekana.
Ndio. Naam.
Tumkute Masai ngozi inawaka mafuta
Kunakuwa na uwalakini kidogo.
kidogo inakuwa sasa huyu ni Masai, Masai amechapa ngozi imeglow.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio hapo tafiti inapokuja na umuhimu wake hapo. Kwa hiyo tuangalie katika nani, katika Kiswahili na siasa, Kiswahili na uchumi, Kiswahili na tamaduni, Kiswahili na jamii.
Uchumi, tamaduni.
Kwa hiyo hivyo ukiingia uchumi jamii, uchumi shirikishi, sijui, basi pale unakuwa Kiswahili unakuwa umekiwekea mawanda makubwa ambayo ndio pale tunapoona kwamba Swafifu watakapoweza Sifu kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ila mi naona mwalimu, kuna mambo mengi yataibuka kwa maana ya kwamba utamaduni wa watu wengi sana tutaufahamu.
Ndio. Sawa sawa.
Ninaona swala la swafifu mwanzo nilikuwa naliangalia kwenye upande wa Kiswahili, lakini sasa naona linakuja na mambo mengine makubwa mazuri sana, kwa maana ya kujua tamaduni.
Ndio.
Unajua, kwa mfano kama sisi wenyewe wa Afrika tunaweza tusifahamiane tamaduni zetu. Unajua, unapojua tamaduni ya mtu mwingine, kwa mfano unaweza kwenda kwa wenzetu, kuna baadhi ya nchi fulani ambao nahisi na wenyewe wanakwambia unapomkaribisha kula, yeye hasemi asante, anakula kwanza alafu ndo anasema asa.
Ndio. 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 Baadaye ndio anashukuru.
Sasa unaweza kama hujajua tamaduni unaweza ukajihisi hasira kwamba huyu mtu kwa nini amefanya hivi, nimemkaribisha. Sisi tushazoea karibu tule, nasema asante, nashukuru, hata kama unakula ama hauli.
Ndio.
Kwa kuna tamaduni zile baba kama hiyo ambayo uliwahi kusema kwamba yeye firigisi ni kumbe firigisi ama kidari.
Au firigisi, mtu mnanyang'anyana firigisi na mtoto, kumbe inakwenda
Kuna sehemu nyingine ukienda mtoto ndo anapewa labda kidari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kwamba vile ni
Yeah, kwa hivyo zinakata katika Afrika nzima mila na desturi za kwenye chakula. Kwa hiyo kuna mawanda mapana sana, unaweza ukaamua sasa hivi tunazungumzia hili, sasa hivi tunazungumzia Muleba, sasa hivi tunazungumzia maeneo yale ambayo vivutio vya kitalii.
mimi mwalimu nahisi tuwaage.
Tuage sawa sawa.
Na ndivyo ambavyo uchambuzi wa lugha adhimu ya Kiswahili kuelekea katika tamasha kubwa ulivyousikia hapo, na wachambuzi hodari kabisa wamekuchambulia abachada kuhusiana na lugha adhimu ya Kiswahili, lakini kuelekea katika tamasha la Swafif Africa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambalo litafanyika jijini Dar es Salaam pale Mlimani City nchini Tanzania. Wewe unakosaje mtayarishaji au mwigizaji wa filamu kutoka bara la Afrika zaidi ya nchi 16 kushiriki? Sasa hii ni zamu yako wewe ambaye unanitazama, ambaye una kipaji au unajiuliza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaingia katika tamasha hili. Cha msingi, hakikisha vigezo vikuu viwili ndivyo ambavyo unavifuata moja kwa moja. Kigezo cha kwanza, filamu yako iwe na maudhui halisi ya Kiafrika, lakini kigezo cha pili, pale chini weka subtitle ama manukuu ya Kiswahili. Hapo tutakuwa tunaenda moja kwa moja. Lakini unajiuliza jinsi gani ya kushiriki katika tamasha hili kubwa, bora na la kipekee hapa barani Afrika. Hakikisha unaingia katika tovuti yetu ya www.swafifafrica.tv.tz, kisha pale utatafuta kitufe kilichoandikwa jisajili ama register. Baada ya hapo, bofya kitufe kilichoandikwa sign in, fuata maelekezo kidunchu tu. Punde utapokea jumbe fupi, hazipiti hata dakika 2 katika email yako kuwa wewe nawe unaweza ukajiunga moja kwa moja katika tamasha hili kwa ajili ya kupeleka filamu yako ama kazi yako. Sasa pia wewe mdau ambaye unanitazama, mfanya biashara, unaweza ukaleta tangazo lako na sisi tukatangaza moja kwa moja, tutakupokea kama mtoto mdogo, yani te te te, kama ambavyo anasema mteja ni mfalme. Basi sisi tupo kwa ajili ya kukupa kilicho bora mpaka pale tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambako litafanyika tamasha kubwa ambalo ndani yake kutakuwa na watu tofauti tofauti. Je, unajiuliza wewe ambaye unatokea Nigeria, Kenya, Zimbabwe, Angola ama Afrika ya Kusini, unaweza ukaleta filamu kwa lugha yako na sisi tukaipokea? Jibu ni ndio. Cha msingi tu maudhui yawe ya Kiafrika na pale chini uweke subtitle ama manukuu ya Kiswahili. Sisi tutaenda nao moja kwa moja na utakuwa umekizi vigezo vya kushiriki katika tamasha hili kubwa na la kihistoria hapa barani Afrika. Jina langu ni Anthony Mpandula, niite Tony wa Swafif Africa, nami nitaitika Rabaika. Endelea kukaa nami hapo hapo, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Nikuache nikikwambia kuwa wewe ambaye unatamani maisha ya mtu, hakikisha unakoma mara moja, kwa sababu kiatu siri yake ipo kwa yule mvaaji. Kwa hiyo yeye ambaye anapitia maisha yake muache kama alivyo. Cha msingi muombe Mungu na wewe akufungulie riziki zako, kisha utapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Ishi kwenye ndoto, fanikiwa kwenye ndoto. Hadi wakati mwingine, enjoy na Neri.
I must go now.
Where?
To bring the new table.
Can I come also?
I'll bring you something. Is that cool?
Yeah, thank you.
Hey, look. I bet you never thought I'd make you a builder. And now, a painter.
Finally.
Yeah.
This is beautiful. And don't forget to fix the car. You know we're traveling tomorrow.
But I suggest Jim must come.
Ah, not him again. The way you trust him.
Ah, you won't believe it. Tell her I've gone.
All right, babe, I'll do that. Look at you.
Sure,
You look hot like a heater.
Like a bomb.
Clearly that wig was not working for you.
This is beautiful.
I know.
Ha, muri kushanda vedu we. Don't you get tired?
There are no shortcuts to the top of the pine tree. You know that.
I know that. Oh. How is your mother-in-law?
You know, it's always difficult being around here. I'm taking her back to the village.
Am I Mevio?
The queen is calling. Here for dinner.
My Mavis.
I can't have two queens in the same house.
I want to go back to For dinner.
Mama. Yes, Amai.
I'm now feeling cold.
Sorry, the sun moved.
And where is this son of mine?
He has gone to see Mlauzi. Didn't want to wake you up.
I wasn't even sleeping. I was just resting my Mavis. Huh? Kwepo pano pamba hapabikwe here vedwe. Now help me up.
So last week I promised to make you fried rice and we're gonna do it today. I've got green pepper, tomatoes, onions, carrots, and not forgetting my special ingredient. So we'll start by peeling off our carrots.
Rice rako raibva here Mavis?
Mom, I'm recording.
Oh, I also have shares on that phone. Let me say hi to your friends. Hi, I'm Mavis' mom, the best mom in the whole world.
You can't do that.
I actually taught her to cook, to do all those things.
You can't do that. You can't do that. Look, Mom, there's Uncle Jeffrey on TV again.
Hey, hey, your uncle is getting famous.
I'll be just like him when I grow up.
Of course, why not? You can be anything you want to be.
Murume mukuru svetu. Vasikana vakomana vanodai vakati svetu newo svetu murume mukuru svetu. Zvikanzi kukura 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 kwaramba. Kukura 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 kwaramba.
Ah, muri kurova mudhara.
Marova tsano, eh?
Ah, struggling, struggling man mudhara. Vakapresa zvinhu zvacho kaizvi.
Ah, Phineas, what do you want, eh?
Nothing. I just came to see you.
Sano, you never want nothing, huh? Phineas.
I want to go to your sister's place tonight after the show. Saka ndiri kutsvaga lift ka.
I can take you there now.
Ah, now here.
It's now or never, Phineas, because now I'm on my break. Any other time I cannot do that. So I can only take you there now.
All right, ah, endei.
Bamkuru, what's all this?
What does it look like? Provisions for the store. Where's Amai?
Inside.
Zvakaoma, chimbotaurai netsotsira.
Ah, Jimmy.
Ngamugone uyu.
Iwe Jimmy.
Sis Trans Madi.
I hope you have come to fix the car.
No, not yet. But don't worry, I'll come and fix it. 2 minutes, zvema 2 minutes ndoiti kakaka.
Jimmy.
Definitely, I'll come mangwana makuseni. Mangwana makuseni.
How are you, Ambuya?
As well as an old woman can be. Under the conditions, of course.
Ah, Ambuya, but mune vazukuru two vakanaka. Eh? And a son who is married to a beautiful wife.
There she comes.
Ah, Mdara, Chimdara. Zini.
It's so beautiful.
Yes.
Let's go and help you. I think it's very heavy.
Thank you.
Because love makazozvita later on timbotakura dzini.
Aiwe. Gono Chirandu.
Huh? Patrick, you need to think first before you spend a lot of money. This is glass. It breaks. There's children here. How can you buy a glass table pane vana inopwanyika in 3 days? Should have gone to Glenview. There's guys who make strong wooden tables.
And Patrick, and the house, Shamwari. Oh, this is beautiful.
Thank you very much, Connie. It's all because of Neria.
Aww.
She keeps us both busy.
Busy spending too much money. Neglecting his home. We all know it's Neria's idea. Patrick, a real African man builds a home in the village before this city things.
Akubayekele sekataurai. These people have chosen a life that is different from the rest of us.
Ah, Mavis, over 3,000 viewers already. Huh?
Mom, do I have to wait until I get to grade 7 just to go on social media?
We talked about it, Shingi. Be patient, okay?
Your mother's right. It's for your own good. Huh?
There you go.
Oh, thanks, Mavis.
You're welcome.
Mavis Mzukulu, with cooking like this, one day you're going to catch a man who's just like your dad.
Ah.
Man or no man, we do not inherit the earth from our ancestors. We borrow it from our children.
Ndozvamakudzidzisa vana kunoku izvozvo.
I can't take this.
Idyai zvenyu amai.
All right, guys. I had a very big challenge with the finalists, but that was a great deal of photography there, Tafadzwa.
Thank you.
Well done. Very engaging. You know, if we don't like it ourselves, who cares?
Exactly. That's the attitude we're supposed to carry. I'm impressed. And the image quality, you did a great job there. That's amazing.
Thank you. Thank you, ma'am.
All right, before we get carried away, I am thinking we should change the background. What do you think, Tafara?
Yeah, so the idea here is to showcase the dark side of abuse that women face. So we decided to go with a black background.
Ah, okay.
Yeah. Yeah, sadly, according to UN Women, 1 in every 3 women faces some form of abuse in their lifetime.
True, true.
And also, our photography, it has to be a new representation of women in Zimbabwe. So exactly, so image composition, it helps us push our story forward.
Oh, nice.
Maybe we could have more visual representation in terms of the African textile. I don't know what you think, guys, but we can actually do more on that one. Amanda, what do you think?
I think it's perfect. I actually love it.
You think so?
Yes.
Okay, you guys are okay with that?
Yeah, I'm okay with it.
Okay, let's go for it then. Do you have any other ideas you'd want to add? We can't afford to goof here.
Yeah, I'm already inspired by your new profile picture.
All right, all right, all right. We call it a day.
The ball was taken from Tapiwa Kapini, from Tapiwa Kapini to Ezro Mnyandoro, Ezro Mnyandoro to Benjamin Mwaruwaro, from Benjamin Mwaruwaro to Peter Ndlovu. Yes,
Patrick, Patrick, Patrick.
Hello, Jimmy.
I think your car is fixed. You're good to go, mdara.
Like serious?
I'm serious up.
So should I get in and test?
Kapinda kauteste uone. Tipe moyo. Ndakuudza kuti tunhu tumasmall small. Muchiramba muchikomplena komplena. Zvakaendwa izvi mudhara.
Ah, yes,
Usazokanganwe ka. Chibhanzi changu chakakosha waiziya.
Hello.
Asi ndakuudzai ka. Maona zvayakuita ka.
Ah, it's working.
Tichikuudzai kuti tumasmall small chichichi.
Ajuma waju. Hayi wewe usandibata unondisvibisa.
Hazvipiko makutanga chena nekuti mauya kutaundi.
Aiwa.
Aiwa.
Maswera sei mama?
Tichiri kuenda nhasi here isisu? Are we still going?
Saka Patrick, wazoti chii?
Ah, mukoma, tadii tazoitaura tega nyaya iyi?
Ah, shamwari, it's urgent.
Ah.
It's urgent nyaya iyi.
Mukoma, you see, maissues ane chekuita nemabig bills ka. Anda muri penyu mega mukoma.
Pedu tega pekuita sei?
Ah.
Everybody is here.
Ah.
Nerea wacho is here. She can object if she has a problem.
Aiwa.
Saka taurai. Akutshiyani le ndaba le. Ngatimbofambaiwo takafara vanangu.
Yes. Mirai papo. Patrick, kuri sei? Serious? Yes. Serious. Yes. Kupfeka rudziko? Huh? Kubva watadza kana ngogeza? Aiwa mani, unondinyadzisa pane vaenzi mani panapa. Inda uchiita zvinhu zvekuita so.
No, mirai maiguru. Let me help you with that.
Patrick, Patrick, Patrick. Siya vakadzi vatakure mabhokisi ayo. Hende kumombe uko. We're looking good. You see that one?
Which one?
Iyo ine bhera iyoyo.
Oh, that one.
Yeah. That's the one we bought nemari yawakapedzisira kutumira iyoyo.
Really?
Yeah.
Ah, she looks good.
So, how about it, Patrick?
What?
Where is my bull? The whole thing is incomplete without a bull, man.
Shamwari.
Huh? Wana wavaka marongwe ava. Vachangovaka iko zvino izvi. They now have two bulls.
Yeah, but you know I've spent a lot of money already on this, mukoma.
Come on, Patrick. Just buy us a bull and we'll be home and dry.
Uchizipei, look, my pastures are kusina.
You know, in our society, a man is judged by the size of his cattle. Kana kwana sekuru they say, ubuhle bendoda. Inkomo zayo. What happened to you, iwewe?
I know, but the issue is on these pastures. They're already gone, mukoma.
Ah, Patrick.
Anyway, I'll talk to Neria.
Ah, zvatanga manje. Neria again. Neria this, Neria that. Why do you have to talk to your wife about this? Huh? Nyaya dzemombe idzi. They've got nothing to do with women.
Mkoma, Neria runs her own business as well, that I had to tell you. And she earns a lot of money more than the two of us can put together.
Ah, all I know is your home suffers when you let women take control of everything.
Mkomaka, that's nonsense you're talking. There's a whole new world out there, and you refuse to see it.
It's the world of the weak, if you ask me. You're becoming part of that world.
Kumusha, iko kumusha.
Neria, your journey, our journey, your pain, our pain. So, men and women, let us share the bread we break together. Yes, let us share the road we walk